Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
ALBERT LABANI MSAMBYA, umejumuika hapa na watu wa tabaka tofauti, nia na mazumuni ya kuwaita hapa ni
Nimefika hapa kwetu Baraka leo kwa ajili ya kufanya lancement officiel ya Fondation DAL ambayo ni shirika kubwa itatumika kwa ajili ya kusaidia maendeleo na kusaidia watu mbalimbali ambao wako na mawazo, mainitiative ya maendeleo, kuaccompagner techniquement, kuaccompagner même kidogo kidogo kipesa ili miradi yao ipate kuendelea. Hiyo ndio mawazo ambayo tuko nayo, na ndio maana nilifika hapa leo ili tupate kufanya lancement ya hiyo fondation, na imekuwa lancée na sasa kazi itaanza à partir ya kesho.
Na labda kuna baadhi ya watu ambao walishawahi kufanya kama hiki ambacho umekifanya kwa leo, ila havikuweza kuendelea. Labda kwa upande wako na kipi cha kuhakikisha raia kutokana na hiki ambacho umeanza?
Ni tofauti ya vision. Kuna watu wanafanya kitu kwa ajili ya ma raison politique, nafanya juu ya kisiasa, jina yake iendelee, bamchagule. Ndio maana unakuta mafondation mengi unakuta iko na majina ya wafanya siasa, lakini hii tumeunda kwa ajili ya maendeleo, na nimegabizi communauté, nimegabizi équipe yenye iko autonome indépendante, watumikishe nao akili zao. Mimi nitakuwa hapa kuwasaidia, lakini mambo mengi ni wao wataifanya, ni wao watacréer, ni wao wataunda, watamonter ma projet, watacontacter wa partenaire, watafanya hiki na hiki ili tupate kuendelea na yaendelee. Nikuwe ningaliki huko mbele, nikuwe siko, wajue kama hiki kitu tulicréer na kiendelee. Wasichunge kila kitu mpaka tu labani labani labani, no. Gisi nimesha kamata initiative na accompagner mpaka mukiwango fulani. Mena inabidi équipe ambayo itakuwa yenye iko créer, yenye iko iendeleze initiative na initiative isaidie watu wengi na mageneration zingine za mingi huko mbele.
Na labda ni miradi gani ambayo utaitekeleza katika foundation?
Miradi iko mingi mwiyo fondation yetu, tutafanya kilimo. Tutafanya kilimo, unajua kama tuko na udongo, tuko na mali mingi, lakini watu wengi wanadharau kilimo. Tutafanya kilimo, tutafanya pêche élevage, fanya miradi, tutaaccompagner wa vijana mu miradi mbalimbali, donc entrepreneuriat. Tutasaidia wamama mwile autonomisation des femmes, wakuwa wanajitegemea, wanatafuta, wanafanya miradi kidogo kidogo ya kujitegemea. Tunasaidia watoto wayatima, wa mama wajane, tutaaccompagner wale wanafunzi ambao wazazi hawako tena, wajiwezi, wale wote. Yote ni miradi, tunaprotéger environnement. Tutafanya même kazi kidogo kidogo za kufanya entretien ya maroute yetu ya desserte agricole à travers système ya cantonnage. Donc ile yote tutaifanya polepole polepole pamoja na mawazo ya wengine na nguvu za wengine, najua Mungu atasaidia.
Neno lako la mwisho kwa raia Baraka na
Nashukuru sana raia wa Baraka na Fizi kwanza kwa mapokezi. Nilifika jana nikapokelewa sana pale Lweba ambako nilifanya meeting, na leo tena nimefurahi kuona watu wamekuja wengi kujibia kwenye mwaliko wangu, na kesho nitafanya meeting pale Fizi Centre na nitafanya conférence débat. Napenda sana kuongea, napenda maéchange. Nitafanya conférence débat, naomba watu wote, wa mama, wa baba, vijana wetu wote wakuje tuongee kwa ajili ya maendeleo ya kwetu, tuongee kwa ajili ya vision kubwa ya chef de l'État juu ya réforme constitutionnelle, tuongee maswali mengine yote ambayo inakumba société yetu. Watu wanapasha kuwa wanaongea. Kama kuna shida, kama kuna tatizo yoyote ile, mnakuja mnaongea. Mtu ukikuwa unakimbia maongezi, hiyo ni lâcheté. Ndio maana nasema vijana, wa baba, wa mama wote wanakuja tunaongea. Sasa tunaongea ikuwe mazuri kama mabaya, tunaongea, tunasikilizana, tunaelewana na tunaendelea mbele.
Asante, tunakushukuru kwa muda.
Nashukuru sana ndugu zangu wa journalist.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi.
Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.